Omar Chibada anaingia kwa kasi, Said Mashoto jaza cross ndani huko, nafasi kwa Young Africans. Ni Young Africans wanaopata bao la kuongoza kupitia Yohana Ndushi. Walinzi wa JKT Tanzania watajiuliza maswali mengi sana ambayo majibu yake wanaweza wasiyapate usiku wa leo.
Ni bao tamu kweli kweli ambalo linafungwa hapa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazj, Dar es Salaam. Lakini kazi kubwa utamsifu Saidi Mashoto, alifanya pressing moja ya maana kweli kweli, akamtikisa mlinzi wa kuume ule, kisha akanyunyiza majalo mazuri kweli kweli, kinapigwa kichwa mdundiko kile, kinakwenda kudunda, kinamshinda mlinda mlango na mpira unajaa moja kwa moja kwenye kimia. Hili ni bao la kwanza kabisa kufungwa na Yanga kwenye hatua ya nane bora, lakini utamsifu Saidi Mashoto aliyepiga cross ndizi ile ama majalo mujarrab kweli kweli
Kikanuni.
na ndio maana tukasema
Nafasi ile kwa Young Africans, mpira kambani. Unachokiona kiamini ndicho kinachotokea. Abby Mikimba super sub anawaongoza Young Africans kupata bao la pili. Ameingia kuchukua nafasi ya Ramadhani Mjanjiki, anamshangaza kama siku mduaza mlinda mlango Mohamed Bomoa. Watu wamebomoa. Abby Mikimba na bao la pili kwa Young Africans. Kuhusu mabao mawili katika mchezo wa hatua ya nane bora ya ligi ya vijana chini ya miaka 20, 2-0.
ni bao zuri ambalo linawaduaza wengi kweli kweli. Mlinda mlango haamini kile ambacho kinatokea, lakini pia hizi ndio nyakati ambazo unaweza usiamini kile ambacho kinatokea, lakini ukasadiki kile ambacho unakiona. Namna ambavyo alikuwa amejitenga akaenda akaucheza ule mpira na kichwa, mlinda mlango tayari alikuwa amesogea hatua mbili mbele, akajitahidi kucheza ule mpira walau kupaka mafuta, lakini ndio hivyo tena, mpira ulichagua kuzama kwenye kamba.
Sasa Young Africans Sports Club goli 2, JKT Tanzania 0.
Wanaandika bao la pili, Yanga 2 JKT Tanzania 0.